Mwenyekiti wa bodi ya uendeshaji wa chuo cha uhamiaji. Leo hii tumefanya uzinduzi wa bodi ya kwanza ya chuo ya uendeshaji ya chuo, kwa maana ya kwamba kabla ya hapo chuo kilikuwa kinasimamiwa na bodi ya ushauri. Sasa mabadiliko hayo yana maana gani? Kwanza tunalenga mabadiliko katika nyanja mbili. Lengo letu ni kwamba maafisa wahamiaji wetu wawe na viwango vya juu zaidi vya elimu, yani ile elimu ya kawaida kama ambavyo tunakuwa na diploma, tunakuwa na degree na kadhalika. Wawe na viwango vya juu zaidi ya elimu kuliko ilivyo sasa hivi. Lakini zaidi vile vile tunalenga kuanzisha na kukuza mafunzo ya weledi, professional training ya maafisa wahamiaji wetu katika maeneo mbalimbali, katika nyanja mbalimbali za uhamiaji. Na hii ni kutokana na kwamba jinsi dunia inavyobadilika, vile vile watendaji katika nyanja mbalimbali wanatakiwa wawe na elimu bora zaidi, lakini vile vile wawe na elimu ya weledi iliyothibitishwa, yani certified professional qualifications. Jamii inazidi kuwa sophisticated, kama naweza nikatumia neno la kigeni, na katika hali hiyo vile vile lazima na maafisa wahamiaji wawe na elimu iliyo bora zaidi ili waweze kutoa huduma stahiki na kwa kutumia nyenzo stahiki kwa kulingana na teknolojia tuliyokuwa nayo kwa sasa. Kwanza, maafisa wahamiaji nawakaribisha sana waje katika chuo hiki wachukue kozi mbalimbali, hata kama wameshakuwa na vyeo fulani. Elimu haina mwisho, lakini na elimu mpya inaibuka ambayo wanahitaji kuwa nayo. Sasa hivi hatuongelei kueducate tu, tunaongea hata na retraining kutokana na mabadiliko mbalimbali ya kiume ya kiteknolojia. Mtu yeyote ambaye afanye mafunzo ya mara kwa mara yupo katika hatari ya kujikuta ameshaondokewa na elimu aliyokuwa nayo. Lakini niseme kwamba huko mbeleni tunakokwenda, baadhi ya mafunzo ambayo tunatarajia kuyatoa hayatawalenga maafisa wahamiaji peke yake. Programs nyingine huko mbeleni zinaweza hata wakaja hapa watu wengine ambao ni wadau katika mambo ya uhamiaji wakapata elimu inayoweza kuwasaidia kuzifanya shughuli zao kwa ufanisi zaidi. Bodi yetu ni mpya na chuo chetu sio kikongwe sana. Kwa hiyo ili tuweze kufanikiwa lazima tupate ushirikiano wa vyombo mama vya chuo hiki. Na vyombo hivi ni hipi? Ni idara ya uhamiaji yenyewe, kwa sababu hiki chuo ni cha idara ya uhamiaji, lakini idara ya uhamiaji iko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Ili tuweze kufanikisha malengo yetu lazima tupate na ushirikiano wa mkuu wa taasisi hizo, yani idara ya uhamiaji na Wizara ya Mambo ya Ndani. Na ndio maana tumeshukuru kwamba hata sisi kabla ya kuliona wameliona na wametuahidi kwamba watatupatia ushirikiano huo.